Lilisema wanahitaji zao hili la mkonge lirudi tena mkoani Tanga, na sisi tumesema tupanue na maeneo mengine hapa Tanzania. Mkonge ni utajiri, mkonge ni fedha ya uhakika, mkonge ni zao ambalo mzazi akitaka kuwekeza kwa mtoto litamsaidia mtoto huyo kwenye makuzi yake huko baadaye mpaka atakapoanza maisha yake. Mkonge huu unaopandwa leo unaanza kuvuna kuanzia miaka 3 na kuendelea, lakini baada ya kuanza kuvuna utaendelea kuvuna kila mwaka mara mbili, na utafanya hivyo kwa miaka zaidi ya 15. Ukitaka kutamani kumwekea msingi au mtaji mtoto wako, hata kama yuko darasa la 7 leo, mkonge huo ndio utamsomesha akiwa chuo kikuu na maeneo mengine. Kwa serikali imeamua kuweka miguu yote miwili kwenye zao hili. Wananchi wote tunawahamasisha sasa, kila mmoja aamue kulima mkonge. Una ekari 1, panda mkonge. Una eka 2, panda mkonge. Nataka niwaambie, tulikuwa na watu walikuwa wanatuaminisha kwamba mkonge unapandwa na matajiri tu. Si kweli. Mkonge hata Mtanzania wa kawaida anaweza kupanda akalima. Sasa kwa miaka mingi tuliacha zao hili linalimwa na watu wachache, na wao hao wengine wakatuaminisha kwamba ni wao tu ndio wanaweza na wao tu ndio wanaopaswa kulima mkonge, wengine tukawa kama vibarua tu kwenye mashamba yao. Sasa tubadilike, Wanatanga na Watanzania wote wenye ardhi nzuri ya kupanda mkonge. Wilaya hii ya Muheza, Tanga jiji, lakini Mkinga, Pangani, Korogwe, hata Handeni mpaka Lushoto tuna ardhi nzuri sana, na mikoa yote ya jirani, Kilimanjaro, Morogoro, Pwani, Lindi, Mtwara, ni maeneo mazuri sana ya kulima mkonge. Kwa kuwa serikali tumegundua hilo, tumeamua kusimamia kilimo hiki cha mkonge, na kwenye usimamizi huu pia tunatoa elimu kwenu na hamasa kuanza kulima. Nimepita hapa kutoka kule Pachani Muheza kuja hapa, nimekuta ardhi imebaki tu, haijalimwa, maeneo mazuri tu yanafaa sana kwa mkonge. Naamini wako watu wangetaka kulima mkonge, lakini waliaminishwa kwamba mkonge unalimwa na watu wenye utajiri mkubwa. Si kweli. Hata wewe unaweza kulima mkonge, na sasa amua kulima mkonge. Wananchi wote waliokuwa wameamua kulima mkonge huko nyuma walibanwa na watu wasiokuwa na nia njema wachache, na mwananchi akienda kupeleka mkonge huko, wana watoza tozo nyingi mpaka anaishia na shilingi 200 tu. Na kwa hiyo watu wengi waliamua kuacha. Mpaka unasema nilikubebea mkonge nikakuletea hapa ukautunza kwenye jumba langu, nimeenda kukupelekea kukuuzia Ulaya. Sasa kule gharama anakukatakata we kutoka milioni 4 inabaki na shilingi 200. Na wengine waambia nakudai na deni kwa sababu gharama za uendeshaji zimekuwa kubwa, niongezee fedha. Sasa unatoa wapi? Na umekesha miaka 5 unavuna. Sasa tumekuja kuwaambia ukweli, mkonge ndio utajiri wenu. Tumeamua kufanya hili kwa sababu tumedhibiti pia, lakini tumetafuta masoko yapo, na mkuu wa mkoa amefanya kazi hiyo kabla hata tujaanza kufikia hatua hii, kubaini wizi mdogo mdogo ulioko humo, tunafanya watu waache. Kwa wananchi sasa amueni, serikali inasimamia kutoka kijijini mpaka kwenye wizara. Limeni maeneo mlionayo, tenga eneo nyingine unalima mazao yenu ya kila siku, eneo nyingine lima mkonge.
Huku unapata ndizi, unapata mahindi, unavuna mpunga, lakini huku una uwekezaji wako wa mkonge. Mkonge ni fursa, zao nyingine la fursa la kibiashara. Sasa katika kuanza hili, jana tumezungumza mambo mengi na tupeana maelekezo pia na wakuu wa wilaya. Kwenye eneo hili tumeamua kuanza na kupatikana kwa mbegu. Nataka tuwe na mbegu za kutosha ili wananchi mgawiwe, na tumeagiza halmashauri zenu hizi zinapata mapato ya kuuza mazao ya biashara, wanakata 3% ya biashara hiyo. Sasa tumeagiza asilimia hiyo 3 wanayopata mapato ya biashara mbalimbali kwenye halmashauri watenge 20% ili fedha hiyo waanzishe vitalu, wapande mbegu, zikifikia wakati wa kupanda wananchi mgawiwe bure. Tuanze hapo ili mlime mkonge.